Tambua msingi wa imani yako. Msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msingi ni kianzilishi cha au ni kitu ambacho kinaweza kubeba kitu kingine kizito. Kwa mfano, hii nguzo ilisimama kwa sababu ilichimbiwa chini ya nini?
Ya ardhi.
Iliwekewa msingi, si ndio? Kwa hizi nguzo ni msingi wa nini?
Wa kanisa.
Wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msingi, nyumba haisimami bila msingi. Ili nyumba isimame iwe nyumba, lazima ianzishwe na msingi.
Msingi.
Na msingi wa nyumba inakuwaga na gharama kuliko ukuta wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msingi unakuwaga na gharama nyingi. Ununue mawe, ununue kokoto, ununue simenti. Kuna misingi mingine zinawekwa hata nondo, zinafungwa lenta kwa ajili ya kuimarisha. Msingi ukiwa mbovu, nyumba haiwezi kusimama. Nyumba lazima ianze kuweka vireki kwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua tuko wengi.
Amen.
Tuko wengi hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wale ambao hawajaenda kanisani wasikie kwamba kuna ibada leo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale wakoma wawili walipatana wakasema, sasa tukikaa huku kuna njaa, tutakufa tu. Tukienda mjini tutakufa. Bora tujipeleke kwa Washami. Washami wakitupokea, wakituangamiza sawa. Wakitupokea potelea mbali. Kwa hiyo hata tukikaa tu hapa tutaku. Wakapatana, wakaamua, wakaenda pamoja. Lakini katika ile kuamua kwenda, Mungu akasikia uamuzi wao, akasikia mapatano yao. Mungu akaingia katikati yao. Miguu kama kwato ya punda zikatiwa nguvu, zikalia kama mafarasi, magari ya wanajeshi wengi maelfu. Washami waliposikia huko wakatoroka. Waliamua kupatana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msingi ni kitu muhimu sana.
Amen.
Hakuna kitu kinaweza kusimama bila msingi.
Ni kweli.
Na ndio maana hata katika elimu kuna ile shule inaitwa shule ya msingi ambayo ndio inakuondoa ujinga. Alafu kuna ile shule ya pili ambayo ndio sekondari, na kuna shule ya tatu ambayo ndio ya kwenda kufanya kupata uelewa zaidi ambayo ni chuo kikuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo msingi katika maisha yako kuna msingi. Haleluya.
Amen.
Kuna msingi. Msingi ni kitu ambacho kinakujengea utayari wa mbeleni. Hauwezi kwenda mahali bila kuweka msingi. Na ndio maana Biblia inasema ili upate kujenga lazima ukae chini, uchukue daftari, upige mahesabu. Ukishamaliza kupiga mahesabu, unaanza kuweka nini? Msingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu unaweza ukasema unajenga nyumba, baada ya kuanza tu msingi hela yote ikaishia, ukaibika. Msingi ni kitu cha muhimu. Katika maisha ya wanadamu, na watu wengi wanafeli katika eneo hilo kwa sababu ya kukosa msingi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima ujijengee msingi. Kanisa nalo linakuwa na misingi yake, na msingi wa kanisa ni imani. Imani yetu tumejenga juu ya msingi ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye msingi imara, ndiye msingi wa kanisa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo,
Amina.
ambaye imani yetu tumejenga katika Yesu Kristo. Na ndio maana tulipojenga msingi, ulipoamua ile siku kukata shauri ukasema naokoka, naacha mambo ya dunia, hapo hapo hata marafiki zako walikuacha, kwa sababu ule msingi mbovu umeondoa, umeingia kwenye msingi mpya, msingi imara ambaye ni Yesu Kristo.
Amina. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Warumi mlango wa 15 mstari wa 20. Inasema, kadhalika nikajitahidi kuihubiri Injili. Nilihubiri hapo ambapo jina la Kristo limekwisha kutajwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema, kadhalika nikajitahidi kuhubiri Injili. Nisihubiri hapa ambapo jina la Kristo limekwisha kutajwa, nisije nikajenga juu ya msingi ya mtu mwingine. Sasa hivi huwezi kujenga wewe ukuta, au tuseme uweke msingi, mimi nije kujenga ukuta. Nikijenga ukuta utakwenda kunishitaki, si ndio? Kwa sababu nimejenga juu ya msingi wako, si ndio? Hapo ni Paulo alikuwa anasema akajitahidi asijenge msingi juu ya mtu, msingi wa mtu mwingine. Hatuwezi kujenga msingi wetu juu ya msingi wa shetani. Hizo ni falme mbili, Yesu na shetani. Hawawezi kukaa sehemu moja kwa sababu ni misingi miwili tofauti.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kujua, nenda sasa hivi msikitini ukataje jina la Yesu. Yule ni msingi mwingine. Muhammad amejenga msingi wake na Yesu amejenga msingi wake.
Wake.
Hizo ni misingi miwili tofauti. Lakini msingi huu ni msingi imara ambaye ni Yesu Kristo.
Kweli.
Na ndio maana kupitia huu msingi wa Yesu tukisema pepo toka, anaondoka.
Amina.
Tukisema pona, mgonjwa anapona. Tukisema chukua hatua, mtu anachukua hatua.
Amen.
Tukisema barikiwa, mtu anabarikiwa. Tukisema tembea, mtu anatembea. Tukisema inuka, mtu anainuka. Kwa sababu msingi wetu ni imara, ni Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Misingi yetu tumejenga katika msingi imara ambaye ni Yesu.
Amina.
Kanisa la leo limekuwa ni kanisa ambalo wanapenda tu pokea, kupokea, haya receive, I receive. Lakini yule ambaye anatoa, yani kama sasa hivi una ng'ombe wako nyumbani, unapenda kumkamua tu, lakini hutaki kumpa majani. Au tuseme una ng'ombe wako lakini umpendi ule ng'ombe, ila unapenda maziwa yake. Watu wengi wanapenda kutendewa na Yesu, lakini hawampendi Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hivi mtu kama mfano mtu anakupenda, si ndio? Hao ndugu zetu, ndio maana yuko hata tayari, unaona yuko tayari kujitoa muhanga, anachomoa fuse, anajilipua, anatetea nini?
Lipua.
Ameambiwa kwamba ili siku akifa Na Wakristo watano anapata thawabu kule ahera. Ni msingi wao waliojengewa. Ila sisi msingi wetu ni kumwamini Yesu.
Amen.
Yesu ndiye njia ya kweli na uzima.
Amen.
Ili mtu amwone Mungu lazima ampokee Yesu.
Amen.
Na ili mtu apate kuingia katika ufalme wa Mungu, njia ni Yesu.
Amen.
Ambaye ndiye msingi wetu.
Amen.
Ndiye msingi wa kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema mwenyewe ya kwamba mtu hawezi kumwona Mungu asipopitia kwangu.
Amina.
Ni kama sasa hivi mtu uende useme unataka kwenda kumwona Magufuli, utoke hapa moja kwa moja umnyoke Magufuli, umechemsha, huwezi enda. Kuna ngazi za kupitia.
Amina.
Ngazi ya kwanza unaambiwa ili ufike Ikulu kuna milango ngapi? 7. Na kila mlango na ulinzi wake. Mlango wa kwanza utaenda, unaitwa nani? Naitwa fulani wa fulani, Una shida gani? Ina hii shida na hii, Unamtaka nani? Nataka kumuona rais, Kuna kibali cha kwenda kwa rais? Kuna appointment na rais? Sina. Sasa huwezi muona rais. Unaenda, Unataka kumuona nani? Rais. Una kibali yote ya kumuona rais? Haya, unapita hiyo kibali, hiyo kibali, Naingia mlango wa pili, Una kibali, ndio unaonyesha kibali. Leo nimeambiwa na rais niende kumuona. Haya. Unaingia kwenye mlango wa tatu na kibali, Mpaka ufike kwa rais, umuone rais, umekutana na watu wangapi? 7.
Amina.
Na ndipo msingi wetu ulivyo.
Amen.
Huwezi kwenda kwa Mungu moja kwa moja kumwona Mungu usipoanza kwenye msingi.
Amen.
Utaanza chini.
Amina.
Utaanza chini.
Amen.
Utaanza chini.
Amen.
Hakuna njia nyingine. Njia ya kwanza ni kupiga magoti, ni kukubali.
Amen.
Alafu njia ya pili ni kukiri. Alafu njia ya tatu ni kumfuata.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Una njia nyingine. Karabosa karabama yando.
Amina Baba.
Msingi ni Yesu.
Amen.
Imani yetu tumejenga katika msingi ambaye ni Yesu.
Amina.
Kama una Yesu, hauna msingi wa Mungu. Hauwezi kumwona Mungu. Hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Utasikia miujiza inafanyika, utasikia viwete anatembea, utabaki unasikia tu kwa sababu hauna msingi. Ndugu yangu nakwambia, Yesu alipomtokea yule mgonjwa katika birika la Bethsaida, akamwambia unataka kuwa mpona, unataka kupona? Yule mgonjwa alisema ya kwamba alianza kujieleza kwa sababu hana msingi.
Amina Baba.
Anaanza kusema, oh, watu wenye nguvu wanakuja wananipita kwa sababu sina kunyeka birikani. Mimi napitwa tu, nimebaki hapa. Unataka kuwa mzima? Oh, unajua mimi kwetu hata siku moja haijawahi kutokea mtu amesoma. Unataka kuwa mzima? Oh, mchungaji, kule kwetu hakuna hata mtu aliwahi kuendesha gari. Ni umaskini tu. Unataka kuwa mzima? Oh, Yesu, unajua unaanza kumletea Yesu maelezo. Yesu hataki maelezo. Anataka msingi wako tu.
Amen.
Wewe Bwana Yesu akipita akikwambia unataka kupona kwa sababu msingi wako umejenga juu yake, haina maelezo mingi, ni kumimina zege, ni kuangusha matofali, ni kujenga ukuta.
Amina. Amen.
Haleluya!
Amen. Yesu ni Bwana.
Nampenda huyu Yesu sana.
Amina.
Msingi imara ni Yesu.
Amen.
Wengine wanakwenda kujenga misingi yao kwa waganga wa kienyeji. Anapewa liirizi limjuzi limefungwa kwenye irizi. Anaambiwa wewe hii irizi inapumua masaa 24. Chunga. Chunga. Kwa hiyo tena sio irizi na kuchunga. Wewe ndio unachunga irizi. Chunga.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mjusi umefungiwa hapo kwenye kitambaa.
Kimbola.
Mjusi anajaribu kupumua ili asife. Naona ai, hii ni hirizi napumua.
Kimbola.
Mjusi anabanwa na hewa, anabanwa anakufa, unajua wow, nimevunja mashati.
Amen.
Unakuwa mtumwa.
Amen.
Ukijenga msingi wako juu ya Yesu, mambo ni shwari.
Amen.
Unatulia, hauna shida, kwa sababu Yesu akiwa enzini mambo ni safi.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna kukosa usingizi, hakuna kufukuzwa na manyoka, hakuna kufukuzwa na ng'ombe usiku, hakuna kulala uvunguni.
Amen. Amen. Amen.
Unalala kitandani, asubuhi unakuta uko uvunguni, kwa sababu una msingi wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hey. Unaenda siku mbili kwa mashine, unamwambia mashine, sijalala jana, kwa sababu wewe unataka tu muujiza. Haya, wewe ninafukuza hilo lipepo kwa sababu una msingi. Sema ehe.
Ehe.
Ukitoka kidogo pale, kwa sababu mashine amefanya kazi yake ya kufagia hapa, toka toka, ui, ui, na, toka, kimbia. Anakimbia, anaenda kusimama pale mtoni,
Amen.
kwa sababu Yesu hayuko ndani. Yesu akiwa ndani, mfano maji yakiwa kwenye chupa, yakijaa kwenye chupa, haya hazina na maji mengine hayana nafasi ya kuingia.
Amina.
Yesu akikaa ndani yako, hakuna pepo litaweza kusogelea ndani yako, kwa sababu Yesu yuko.
Amen.
Na Yesu akikaa enzini ni msingi imara, hakuna kitakachokutikisa, kwa sababu Yesu ni mwamba imara. Hata wachawi wakija hawasogei.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wakikutembelea usiku, wanakuwa walinzi wako, watchmen.
Amina.
Amen.
Huna wasiwasi.
Hallelujah.
Wana watoto wa, yaani Biblia inasema unapewa usingizi kama ya mtoto mchanga.
Amina.
Yeye aruke, agonga mwagie bati manini, unamwambia tu asante Mungu kwa sababu unajua kwamba sina pesa ya kumlipa watchman na umeniinulia watchman wa kunilinda usiku.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Wow. Amen.
Kwa sababu umejenga msingi wako ndani ya Yesu.
Amina.
Amina.
Yesu amekaa ndani. Hebu niambie sasa hivi, wewe nenda na mtoto.
Amina.
Mimi huwa nikitembeaga na yule na mtoto wangu, yaani anaona hakuna kitakachompata baba. Baba yuko hapa, hana hofu
Amina.
Amina baba.
tena, anatembea kifua mbele.
Amina.
Amen.
Hebu niguse baba huyo, kwa sababu yuko na baba
Amen.
na anajua baba yeye ni simba. Najua mtoto ana ujasiri sana akiwa na baba kuliko kuwa na mama.
Amina baba.
Hey, bana anajua hapa baba ana nguvu. Hey, kwa hiyo ana ujasiri, anajua hapa niko mahali salama, niko mahali salama.
Salama. Amina baba.
Sasa wewe uko na baba yako Yesu amekaa ndani, msingi wako umejenga ndani ya Yesu, hofu ya nini?
Ni kweli baba.
Siku moja mchungaji mmoja wachawi, mchawi na mwizi, mchawi
Na mwizi.
walikwenda walikutana kwa mchungaji mmoja, walikuwa wanaiba.
Amen.
Sasa mchawi akatangulia, nani mwizi? Mwizi alitangulia. Alipotangulia akaingia ndani ya fence. Sasa ile amesogelea mlango, mchawi naye akaja akaona mwizi anajiandaa kuvunja nini mlango, na yeye mwizi akamuona mchawi akajua nimekuja kushikwa na mchawi, naye akasema watu wako.
Mlango.
Sasa jamaa mwizi akapanga akasema, sasa hapa natoka kwa spidi mi na paramia huyu jamaa. Mwizi akasema na yeye mchawi akasema hapa walifukuzana. Jamaa anakuja na mia, mwizi akasema aka nani mchawi akasema aka nani ashike na makuti yake huyo.
Wakakimbia. Jamaa akasema mwizi alipoona huyu jamaa anakimbia sana. Akasema, ngoja niongeze spidi ili nimjue nimuulize huyu jamaa vipi. Kuku akashika na she. Kumbe na wewe ulikuwa sio mwenye nyumba, kumbe na wewe sio mwenye nyumba. Kwani sasa wewe ulikuwa unaenda kufanya nini? Mimi nilikuwa naenda kuloga. Na wewe? Mimi nilikuwa naenda kuiba. Sasa huyu jamaa atakuwa mchawi. Tuachane naye. Wakaondoka.
Amen.
Walikuwa mchungaji amelala,
Amina baba.
lakini malaika wapo kazini wanamlinda.
Masaa 24.
Kwa sababu ni mtoto, wewe ni princess, mtoto wa mfalme.
Amen.
Hofu ya nini?
Amen.
Magufuli akiwa kwako, yaani ujue kwamba ulinzi ni kamili.
Amen.
Usikae kwa hofu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu rais yuko, wale walinzi wanaomlinda rais wanakulinda na wewe.
Amen.
Na wewe ni mmoja wapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walinzi wanaomlinda rais, kwa sababu siku hiyo rais ni mwenyeji wako na ni mgeni wako, ujue kwamba na uko ndani ya ulinzi.
Amina.
Amen.
Wale malaika wanaomlinda Yesu, ujue na wewe unalindwa.
Amen.
Kwa hiyo kabla ya wewe kuguswa, ataguswa Yesu kwanza. Na kuna mtu anaweza kumgusa Yesu?
Haijaitokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msingi wetu wa imani ni Yesu.
Amen.
Tukimwamini Yesu na kumweka moyoni, amani tunapata, uzima tunapata, kufanikiwa tunapata,
Amina.
Amen.
mikosi laana hakuna.
Amen.
Kwa sababu Yesu amefanyika laana. Amefanyika laana.
Amen.
Ili sisi tupate uhuru, tupate uzima, tupate kubarikiwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni msingi wa kanisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanafikiri msingi ni elimu. Wengine wanafikiri msingi mara ni pesa alionazo. Wewe nenda kwa tajiri. Tajiri amejenga nyumba kubwa, ameweka nyaya za umeme ukutani, geti kubwa, geti kubwa.
Kubwa.
Bado anaona haitoshi, anaandika hapa kuna mbwa mlinzi. Bado anamweka mlinzi, haitoshi. Bado anatumia nini? Anamgua kuku hapo, bastola. Hiyo yote ni ulinzi anajitafutia, kwa sababu msingi ulioshika maisha yake ni nini? Pesa zake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukiwa na Yesu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Methali 8:17, ninawapenda wale wote wanaonipenda, wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Kwa hiyo kuna kupenda, unampenda anayekupenda
Anayekupenda
moja. Alafu namba mbili, ukiutafuta kwa bidii
utamuona.
Hey, kama ulivyoacha kazi yako ukaja kuutafuta uso wa Bwana, hautarudi kama ulivyokuja.
Amina baba. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima umuone. Ukiingia hapa na ugonjwa wako unaondoka ukiwa mzima.
Amen.
Ukiingia hapa umekata tamaa unaondoka na tumaini.
Amen.
Ukiingia hapa umekwazika unaondoka na furaha. Kwa sababu msingi ulioko hapa ni Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Na Yesu Kristo ni baba wa uzima.
Amen.
Na Yesu Kristo ni Mungu wa milele.
Amen. Amen.
Haleluya. Msingi wetu ni Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Na maana kuna wimbo ulikuwa unaimbwa unasema, imani yetu tumejenga juu ya mwamba, ha. Imani yetu tumejenga juu ya mwamba, ha. Huyu Yesu asiyetikisika, ha. Ndiye mwamba, ha. Ndiye mwamba. Yaani Yesu hatikisiki. Misingi ya dunia ijapotikisika, Anadumu milele.
Amen.
Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki kamwe.
Amina.
Mambo ya dunia inapita, lakini Yesu ni wa milele yote.
Amen.
Haleluya! Ni vyema jioni ya leo,
Amen.
Amina Baba.
wewe uliyeko mahali hapa, na wewe unayenisikia huko nyumbani, na wewe unayenisikia njiani, ujenge imani yako katika Yesu Kristo.
Amen.
Yesu Kristo ndiye msingi imara.
Amen.
Yesu Kristo ndiye msingi imara anayeweza kukupa amani kwenye ndoa yako upate amani, kwenye biashara yako upate mafanikio.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Yesu Kristo ndiye msingi.
Hallelujah.
Amina Baba.
Bila Yesu Kristo kila kitu ni bure.
Amen.
Utapambana, kupambana, kupambana, utatumia nguvu nyingi kwa sababu unatumia akili zako, lakini Yesu akiwa enzini mambo yote ni shwari. Yesu akikaa enzini mambo yote ni shwari, mambo yote yatakaa sawa sawa.
Amina. Amen.
Huyo mume aliyekutoroka, ukimkimbilia Yesu ukakaa ndani yake katika msingi imara, Yesu anafanya mambo yanakuwa shwari.
Amina. Amen Baba.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jioni ya leo, kanisa la leo limepoteza msingi. Ndio maana kutenda dhambi kwa kanisa, kwa watu sasa hivi sio shida, kwa sababu msingi wa Mungu umeondoka ndani ya mioyo yao. Watu wengi wanakuja tu, wanajua tu kuombewa. Watu wengi sasa hivi hawajui kuomba tena, kwa sababu wamepoteza msingi. Msingi wa kanisa. Wakati ule watu walikuwa wanahubiriwa Injili, wanaambiwa okoka, lakini sasa hivi Injili kubwa tunayohubiri, watu wanahubiri sasa hivi Injili ya kupokea. Na kupokea, hakuna kupokea pasipokuwa kwenye msingi wa kuishi kuwa ndani ya Yesu. Yesu ndiye anaweza kukupa kupokea kile unachopewa, na Yesu akiwa ndani, kile unachopewa kinadumu ndani yako. Raba ushada rabakori bosa. Yesu ni msingi wa kanisa. Yesu ni msingi wa imani. Watu wakikaa ndani ya Yesu, hata mtumishi atachoka kuwaombea. Hata mtumishi wa kila, unajua watumishi sasa hivi wengi wanachoka kwa sababu unamtoa pepo Jumatatu, Jumapili unamtoa yule yule pepo, Jumatano unamtoa yule yule pepo, kwa sababu yule mtu amebaki amesimama tu, hataki kusimama kwenye msingi wa Yesu. Yeye amebaki na ulemavu mmoja tu kwamba ataombewa. Hajui kwamba siku zote mtoto akizaliwa, ngoja, mnajua mtoto akizaliwa alafu anafikisha miaka zile za kutembea, alafu huyo mtoto atembei, huyo mtoto tunasema ni nani?
Mlemavu.
Ni kilema, amelemaa. Huyo mtoto ana matatizo, huyo mtoto ni mgonjwa, mifupa yake sio imara, kwa sababu hana msingi, afya yake haina msingi. Lakini ukimzaa mtoto akaanza kutambaa, akasimama, akaanza kutembea, huyo mtoto ni mtu ambaye ni mzima. Haleluya, haleluya!
Amen.
Tunasema huyo mtoto ni mzima.
Amen.
Baada ya kutembea anaanza kutaja ma, anaanza kutaja ba. Mtoto huyo anaanza kuweza kuongea. Mtoto akianza kutembea na aongei, huyo ni mlemavu wa nini? Wa kinywa. Haleluya, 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 haleluya!
Amen. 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 Amen.
Huyo mtoto ni mlemavu wa kinywa. Huyo mtoto baada ya kutembea, hatua inayofuata ni kuongea. Katika kuongea, hatua inayofuata ni kuanza sasa kujitambua. Katika kutembea na kuongea, huyu mtoto hajui kwenda, hajui kujisaidia. Utaona mtoto anaanza kujipupua hapo, akisikia pupu ni hapo hapo, lakini kadri anavyoendelea.